Vile vile. Lakini Chama cha Mapinduzi kilikataa maoni ya wananchi. Kwa hiyo kimsingi mpaka leo nchi yetu mikononi ya Chama cha Mapinduzi, wananchi hawana sauti. Ndugu zangu, nchi nzima hii, kila mahali unakokwenda ni uonevu. Watu wanaonewa, watu wanateseka, askari wanateseka, watumishi wa umma wanateseka. Maamuzi ya maisha yetu yanafanywa na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi hawana kauli ndani ya nchi yao. Kila mahali unakwenda ni malalamiko. Jana nilikuwa Geita, juzi nilikuwa Kahama, baada ya Geita. Hawa wanaoitwa wachimbaji wadogo wadogo ni Wachina. Lazima uwe machizi kuruhusu mambo kama haya kufanyika. Kweli tunakwenda kuruhusu wachimbaji kutoka China waje kuchimba wachimbaji wadogo wadogo? Mnafukuza Watanzania, Wajantuzu, Wasukuma, mnawafukuza, mnawapa Wachina leseni za kuchimba dhahabu. Haya mambo lazima tuyafikie mwisho. Nimekuja hapa Musoma leo, mapokezi viongozi wangu wananipa kabla tujaanza maandamano ni mauaji, mauaji. Naomba nisikilize kwa makini. Maeneo yote ya nchi yetu ambayo yana mbuga za wanyama au mapori ya hifadhi, wananchi wanaozunguka mapori hayo wamegeuka wahanga wakubwa na wanauawa. Tunajali maslahi ya nyani, swala na pundamilia kuliko binadamu wenzetu. Ndugu zangu, nimepiga orodha mpaka mwili ukatetemeka. Watu wa hii ni idadi ya wananchi wa Serengeti waliouawa na hawajazikwa na ndugu zao. Hii sio Tanzania hii. Ifuatayo ni orodha ya wananchi waliouawa na askari wa wanyamapori wa TANAPA. Mara Mwita Mwalema kutoka kata ya Sendeko, kijiji cha Bisarara. Mwingine anaitwa Menyani Mara Chacha, kata ya Sendeko, kijiji cha Bisarara. Kijiji kimoja, watu 16 wameuawa. Yaani eti wengine wamekwenda kufuga mifugo au wamepeleka ng'ombe zimepitiliza zinakula majani kwenye pori. Saa nyingine ni watoto wadogo wanachunga, hawajui mipaka, wanapigwa risasi, halafu wanachukuliwa wanakwenda kulishwa mamba. Kweli mnaweza mkaamini maneno haya? Mimi nimeambiwa maneno haya nikafikiri uongo. Haya, kuna mtu anaitwa Museti Mara Tugera Mukoi Mara Mukoi. Yaani watu watano wa familia moja wanauawa kwa risasi. Why? Why? Kama utalii wa nchi yetu ni dhidi ya maisha ya raia wetu, hauna maana ya utalii. Huu ni ushenzi ambao haukubaliki. Na Mama Rais Samia, maana nikisema waziri mkuu au waziri wa utalii hawatanielewa. Hili nataka rais waunde tume ya rais ichunguze mauaji haya na hawa watu wamezikwa wapi? Hatuwezi kuwa taifa la kuweza kuona raia wetu na maisha yao ni sawasawa na wanyamapori au yana thamani chini ya wanyamapori. Mtu wa mwisho kuuawa.
Kuuawa mwaka jana, ameuawa mwezi huu wa 4 tarehe 12 mwezi wa 4, anaitwa Timasi Zakaria Boke, kata ya Seneko, kijiji hicho hicho cha Bisarara. Hawa wote ni wilaya ya Serengeti. Ukienda Tarime nako ni hivyo hivyo. Ukienda mapori ya hifadhi kule mkoa wa Shinyanga, Kigoma kule Katavi, mambo ndio haya haya. Tumekuwa na mazingira ambako wananchi wetu wanateseka. Ndugu zangu, kuna orodha hapa ya watu karibu 40 wameuawa, familia zao hazijamaliza msiba, wengine mwaka sasa. Mimi siamini kwamba serikali inaweza ikaona ukatili kama huu ikaona ni jambo la kawaida. Sasa Watanzania wenzangu, kilio kwa Tanzania wengi kiko kila mahali. Gharama za maisha zimekuwa hazishikiki. Wananchi wanalalamika gharama za maisha kila mahali wanapokwenda nchi, kilio ndio hicho. Maisha yanapokuwa magumu kwa kiwango hiki, ni lazima wananchi tujiulize, tuchukue hatua gani mkononi mwetu? Maana vyama vingi vya siasa ni wananchi mnapata fursa ya kuchagua chama mnachoona mnakitaka kiweze kubadilisha maisha yenu. Sisi ndani ya Chadema, Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi ya watu wengi katika bara la Afrika. Nchi ya kwanza ni Nigeria, nchi ya pili ni Misri, nchi ya tatu ni Ethiopia, nchi ya nne ni Kongo, ya tano ni Tanzania, ya sita Afrika ya Kusini, ya saba Kenya. Lakini idadi hii, idadi ya watu ni biashara. Ukiona maelfu ya watu walio mbele yangu, wote wanavaa nguo, nguo ni biashara. Wote hawa wanakula, chakula ni biashara. Wote hawa wanahitaji mahali pa kulala, nyumba ni biashara. Uongo jamani? Lakini bado sisi ni maskini. Why? Sasa naomba niwaambie, sisi Chadema tumefanya utafiti kwa muda mrefu, tukagundua tatizo kubwa la nchi yetu ni mifumo yetu ya uchaguzi, kwamba mifumo yetu ya utawala umegeuza genge la watu wachache wamejibisha nchi, wananchi wa kawaida nchi yenu hawana sauti ndani ya nchi yao, wanajeshi wetu hawana sauti yao, watumishi wa serikali hawana yao. Ninyi wananchi wa kawaida ndio. Ukienda mataifa yote ambayo nimewatajia yenye idadi kubwa ya watu duniani, hata katika bara la Afrika, yale mataifa yote ambayo yamezidi Tanzania kwa idadi ya watu kama South Africa, Kenya, Congo, Ethiopia, Nigeria na Misri, haya mataifa yote yana mifumo ya utawala ambayo imepeleka madaraka na mamlaka kwa wananchi, sio kwa serikali kuu. Tanzania, madini yote ni ya serikali, ardhi yote ni ya rais. Hebu sikiliza kwamba kila kitu ni mali ya rais nchi hii. Tuna rais amepewa madaraka kuliko Mungu, na huwezi ukamuuliza, huwezi ukamhoji. Watu milioni 64 wote tunalalamika. Ukienda Kenya, nchi ya Kenya wana kitu wanaita kaunti, yaani majimbo, ambapo viongozi wote wa kisiasa Ndani ya nchi ya Kenya wanachaguliwa na wananchi. Tanzania wenye madaraka kuhusu maisha yetu hawachaguliwi na ninyi, na wananchi hamjashtuka hii kitu. Nini? Tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi tunachagua mbunge, tunachagua diwani, tunachagua rais. Nasema hawa ni wawakilishi wenu. Mwita alikuja hapa akaomba kura, akajieleza, jamani, mimi nitafanya hivi, nitafanya vile. Akiondoka hapa, biashara imeisha. Unasikia rais amechaguliwa. Rais akishachaguliwa, naye anatengeneza mfumo wake wa utawala. Huo ndio unaosimamia utawala wa nchi, huo ndio unaofanya maamuzi kuhusu maisha yenu, wala sio mbunge. Twasikia taarifa habari, na hii ndio taarifa habari kutoka ya TBC kutoka Dodoma. Watu Musoma mko tu tunasikiliza. Rais Samia Suluhu Hassan leo ameteua wakuu wa mikoa. Nacheka mbele mnavyocheka. Mmemchagua mbunge, mmemchagua madiwani, hawa wanawekwa kapuni, rais anateua wa kwake. Nisikilizeni kwa makini. Unasikia tena, Rais Samia Suluhu Hassan leo amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya. DC wenu anaitwa, nimeambiwa anaitwa Alfani Haule. Si mnamjua? Rais Samia Suluhu Hassan amemtangaza ndugu Alfani Haule kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Unajiuliza, huyu mtu hapo kanakuja hapa, kanakuja ka DC. Kamelindwa na polisi, nyie polisi mnalinda ma DC na wakuu wa mikoa hawa. Hawajachaguliwa na wananchi hawa, hawana uchungu na wananchi hawa. Uongo? Hatutaendelea nchi kama tutaendelea kuwa na mfumo wa utawala wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaoteuliwa na rais badala ya kuchaguliwa na wananchi. Anakuja DC, mimi ndio mkuu wenu wa wilaya. Nimesikia kuna watu wavivu sana hapa Musoma. Mimi sitaki utani kabisa kwenye kazi. Huyu mtu hamumjui, familia yake hamujui, ukoo wake hamujui, utamaduni wenu haujui, wazee wenu haiwajui, historia yenu haijui. Ndio mkuu wa mkoa gani? Tukiingia madarakani Chadema, tutatengeneza katiba ambayo viongozi wetu wote wanaosimamia maisha ya wananchi watapigiwa kura na wananchi, kama Kenya wanavyofanya, kama Nigeria, Misri, Marekani na Afrika Kusini wanavyofanya. Na ndio sababu tulia, ndio sababu tumezalisha watu wanaoitwa chawa. Akisimama mkuu wa wilaya lazima hawezi kuongea maneno 10 bila kumtaja Mama Samia. Wanafikiri kwamba anampenda Mama Samia, ana hofu tu mama akigeukia ile amekula maharage baba, anamtumbua kesho yake. Ndio sababu siku hizi haipiti wiki rais anafanya uteuzi. Kwa hiyo akisimama lazima aanze kujitetea. Jamani, mama amewaletea zahanati, mama ameshusha fedha. Hizi fedha ni za watu wa Musoma. Ni wangapi mnamjua mtawala wenu anaitwa Kanali Mutambi, mkuu wa mkoa? Wangapi wanamjua? Nyosha kidole juu. Mnamjua mkuu wenu wa mkoa? Nyosheni mikono juu. Sasa hawa ndio wanawatawala, ndio wanaamua machinga afukuzwe, ndio wanaamua kuhusu elimu yenu, ndio wanaamua kuhusu afya yenu. Hawajui, hamumjui. Wakati wa ukoloni, wakati nchi yetu ya Tanganyika inaongozwa na utawala wa Malkia Elizabeth wa Uingereza, Malkia Elizabeth alikuwa anamteua gavana wa kuja Tanzania kutawala wa Tanzania kwa maslahi ya dola ya Kiingereza. Ukiona ma-DC, ukiona wakuu wa mikoa, wote hawa hawajaja hapa kwa ajili ya wananchi. Wamekuja hapa kusimamia maslahi ya serikali, kusimamia maslahi ya wakoloni weusi, kusimamia maslahi ya walioko kwenye mamlaka wanaowateua. Ndio sababu wananchi ninyi hamna sauti katika nchi yenu, na ndio sababu kuna ugomvi mkubwa na uadui mkubwa kati ya raia na serikali yao. Raia wanaichukia serikali kwa sababu serikali inafanya ubaguzi, serikali inatumia vibaya kodi za wananchi. Sasa Chadema tumesema nini? Sababu tunaandamana, tufanye marekebisho ya nchi yetu, tutengeneze muungano wa serikali tatu. Zanzibar wabaki na serikali yao na nchi yao, Tanganyika tubaki na serikali yetu, tuunde wa Tanzania tano inayoundwa penzi na kubaliana. Leo tumeua historia yetu ya Tanganyika, hatupo. Wazanzibar nao iko wapi? Hatukatai muungano, lakini tunataka muungano utakaomaliza kero za muungano. Hamna sauti na mali yenu. Tunataka Chadema tuwe utawala wa majimbo ambapo viongozi watakaoongoza mkoa wa Mara watokane na wananchi wa Mara. Mali iliyoko mkoa wa Mara iwanufaisha kwanza watu wa mkoa wa Mara, wale ambao wamezaliwa katikati ya hiyo mali ambayo Mwenyezi Mungu amepanda katikati yao. Sasa hivi kila kitu kinabebwa na serikali kuu. Akija rais leo kwa mfano akaamua nataka ardhi eka 20,000 kutoka wilaya ya Tarime, anachukua. Na watu wa Tarime hamwezi mkakataa, kwa sababu ni rais amejipa, amepewa madaraka ya kufa mtu, madaraka ya kimungu na katiba. Akiamua anagawa dhahabu kwa wazungu, anagawa. Akiamua afukuzie Masai Msomera kule Tanga ili Ngorongoro na Loliondo watoe kwa Waarabu, wanafanya. Watu wanahamishwa, wachimbaji wadogo wadogo wakiona dhahabu ikajulikana kuna dhahabu, wanahamishwa, wanaletwa wanachoitwa wawekezaji. Wanazidi kuwa masikini kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tusimame tudai mabadiliko. Nchi yetu imebaki na vyama viwili vikubwa vya siasa. Aidha usimame na CCM, utambue kwamba umesimama upande wa giza, upande wa dhuluma, upande wa rushwa, au usimame upande wa Chadema, upande wa haki, uhuru wa watu, demokrasia na maendeleo ya watu. Tunataka tuunganishe nguvu za Watanzania wote. Chama chetu cha Chadema kilitangaza wiki ya maandamano. Tulizungumza Mtwara kamati kuu, kuanzia Jumatatu tunaandamana. Jumatatu tumekwenda Bukoba, tumefanya maandamano makubwa hayajawahi kutokea Bukoba tangu tumepata uhuru. Jumanne tukaenda mkoa wa Shinyanga kule Kahama, tukafanya hivyo hivyo. Baada ya kutoka Kahama tukaenda Bariadi kule Simiyu, maelfu na maelfu ya wananchi wanaandamana kwenye mvua, wanaonyesha kiu ya mabadiliko. Tumetoka Simiyu tumetembea kilomita 22 Geita. Wananchi wanaonyesha hisia zao kwa serikali, serikali wasikilize. Wenzetu wa serikali ukiwaambia gharama za maisha hawaelewi, hawa wako peponi. Wao wanafikiri rais ukiwaambia gharama za maisha anakuelewa.